Sijawakosea wao watu wa boda.
Ngei, Sunday, Sunday, Sunday.
Kila mtu.
Tunakugojea mkiwa na huyo Kasongo wako.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Kiambu County Ruiru, ambako William Samoei Ruto anaendelea na ibada zake sasa hivi. Kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali, William Samoei Ruto anafanya ibada yake ya Jumapili ya leo kwenye kanisa la JCM. Lakini watazamaji wangu, tayari masaibu yameanza kumwandama William Samoei Ruto kule maeneo ya Ruiru. Kwani nini ambacho watazamaji wangu kinamsubiri baada ya kutoka pale kanisani? Kabla sijaendelea kuelimisha zaidi watazamaji wangu na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri sasa hivi kule Ruiru kwenye kanisa la JCM, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia mweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule kwenye kanisa la JCM. Vijana wa Gen Z wamesema enough is enough, hatuwezi kuendelea kuongozwa na mhubiri wa Mungu ambaye ni mnafiki na mhubiri wa Mungu ambaye anaendelea kula meza moja na wale viongozi ambao wamekuwa wakidhulumu na kuwatesa vijana wa Gen Z. Kanisa ambalo limekuwa na wafuasi wengi wa vijana wa Gen Z, leo hii watazamaji wangu, mambo ni tofauti sana. Wameboycott vijana wa Gen Z, wamesema hawaendi huko kwa sababu wamekuja kugundua kwamba huyu Pastor Ben Kiengei ni msaliti, sio wa kuaminika. Na unajua ni hivi majuzi watazamaji wangu, ambapo kulifanywa ubomoaji pale kwenye maeneo ya Githurai, biashara za watu zikaharibiwa, mali za watu zikaharibiwa na kukakuwa na hali ya wasiwasi kwenye hilo eneo, na mpaka sasa hivi wale wafanyabiashara kwenye lile eneo hawakufurahishwa kabisa na vile ambavyo majumba yao ya biashara yalivyobomolewa na serikali ya William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto akitoka hapa ataingia wapi? Kwa sababu kule Kiambu County kama vile ambavyo mnajua mambo yanazidi kuwa one term. William Samoei Ruto amekuwa akikataliwa, anakuwa heckled, viongozi wake wanakuwa heckled, na hata hapa ndani ya kanisa watazamaji wangu mambo ni hivyo hivyo. Yaani vijana wa Gen Z wameamua hakuna siku hata moja watakaa kwenye kikao kimoja cha kanisa na William Samoei Ruto. Pia wale wahubiri ambao wamekuwa wakijifanya wako na vijana wa Gen Z, lakini kumbe ni wasaliti kwa njia moja ama nyingine. Tunaanza kuwaona wameanza kujihusisha na viongozi ambao wamekuwa wakiwadhulumu na kuwanyanyasa, kuwatesa Wakenya. Kama kwa mfano watazamaji wangu, huyu mhubiri wa Mungu Pastor Ben Kiengei alikuwa ameanza kutengeneza imani yake kwa wananchi. Vijana wa Gen Z wamekuwa wakisimama na yeye, pia yeye amekuwa akisimama na vijana wa Gen Z. Wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanapitia kipindi kigumu, wanauawa, ile kipindi ya Boniface Kariuki Mwangi, alisimama na vijana wa Gen Z na wakaweza kumwamini. Kukakuwa na Thanksgiving ya Kaluma, vijana wakaenda huko, lakini sasa wanashangaa imegeukaje ghafla, akaanza kumwalika William Samoei Ruto ambaye amekuwa kinyume na yeye, ambaye amekuwa akisema Ruto must go. Sasa huyu Pastor Kiengei watazamaji wangu amewakosea vijana wa Gen Z, na vijana wa Gen Z watazamaji wangu kule TikTok, kama tu vile ambavyo wamekuwa wakijiandaa kufanya mambo yao, wanasema ya kwamba watakuwa wanafika hapa kwenye hili kanisa siku ya leo. So tunaendelea kusubiri tuone kama watakuja kumsalimia Pastor Benson Kiengei kwa kuwasaliti na kumleta William Samoei Ruto, ama hali itakuwa namna gani. Kwa sasa hivi watazamaji wangu, kuna hali ya usalama ambayo inazidi kuimarishwa hapa kwenye lili eneo la JCM hapa Ruiru. Maofisa wa polisi ni wengi, kwa hivyo inaonekana serikali iko aware chochote kinaweza kumtokea William Samoei Ruto, pengine akafurushwa akakuwa escort ama barabara zikafungwa wakati yuko kule maeneo ya Githurai huko Ruiru, Kiambu County. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu usikize ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri wa Mungu ambaye alikuwa anamkashifu William Samoei Ruto na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Leo hii ndio huyu wamekaa meza moja. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kukumbusha tena uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Mimi sikuwa nimemuita, sitaki kudanganyana. Hakuna kiongozi mwingine nilikuwa nimeita, hata si mimi nilikuwa nimeitana, ni my team. Lakini neema ikishuka si imeshuka? Si ndio? Si neema? Sasa nitaongelesha serikali kwa sababu mimi ni kasisi anayelinda wananchi, na mimi ni kasisi mmoja wa wale ambao hufanya watu wakule na wakunywe, wakishinda kazi inakosa kujipa.
Niseme hivi, tuko hapa na huzuni kubwa sana tunapoangalia ambaye tulitarajia atajenga nchi akiingia kwenye mchanga. And this is not a good thing in the sight of the hopeful young Kenyans. Huyu kijana alikuwa na ambitions. Huyu kijana alikuwa na tamaa ya moyo wake. Tutaenda nyumbani na mtaona ile nyumbani alikuwa ametoka ili akabadilishe nyumbani. Na siku ya leo hii ni destiny imelalishwa hapa because someone just became careless or someone gave careless orders. Haifai. Bunduki si ya kutuua, ni ya kutulinda. Imenunuliwa na ushuru wetu, inilinde, sio iniue. Boniface, tuliona video, hakuwa hata na toothpick ya kudunga mtu. He was unarmed, hakuwa na silaha yoyote. Kwa hivyo, kwa sababu najua tuko na media nyingi hapa na bloggers, Rais wa Jamhuri ya Kenya, hii haifai katika nchi iliyokuaminia mioyo yao, hii haifai. Na kwa sababu wewe ni kielelezo kizuri cha kushikanisha watu, you are a symbol of unity. Please call on your people and guide them about how to work. Wakati mfanyikazi amekosea, si mtu huita wafanyikazi wake, anawaketisha chini, anawafunza jinsi ya kufanya kazi. Rais, ita wafanyikazi wako, waonyeshe ya kwamba Mkenya sio adui. Hapa ni.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, kweli huyu ni mhubiri wa Mungu. Kwa kipindi kimoja mwaka uliopita alikuwa amesimama kabisa na vijana wa Gen Z, alikuwa anaendelea kukataa na kupinga utawala wa William Samoei Ruto, na alikuja kupendwa na vijana wa Gen Z. Yale mamilioni maelfu ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wameanza kumkubali, mpaka wengine walikuwa wanajitokeza kanisani. Sasa au vijana wamekuja kugundua hapa hatuna kiongozi, hapa hatuna mhubiri, kwa sababu ile njia ambayo anatupeleka sisi sio njia ambayo sisi tumekuwa tukisukuma, kwa sababu vijana wa Gen Z nia yao ni kumuondoa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini hapa kanisani unaona sasa Pastor Benson Kiengei yeye ameanza kukula meza moja na ile serikali ambayo wananchi wanataka kuing'atua mamlakani kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Hatujui baada ya mahubiri William Samoei Ruto atakuwa anaelekea wapi katika ziara zake za maendeleo, ziara zake za kisiasa na pia ziara zake za kuendelea kuempower vijana, kuendelea kuwaahidi ni mambo gani ambayo atazidi kuwafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Kama uko kwenye eneo la JCM pale Ruiru sasa hivi, mtazamaji wangu, sijui hali iko namna gani, hali ya usalama imeimarishwa ama hali iko namna gani sasa hivi, mtazamaji wangu? Hebu nielezee hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.